Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Watukufu wa Kiislamu na wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika YouTube channel yangu ya Sheikh Iddy Online TV, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa zetu kwa kila pale tutakapoiposti. Katika Jumaa leo nimempata mgeni mmoja, atajitambulishe ni nani, kwa sababu kuna mengi sana ya kudiskasi, kuna mengi ya kujadiliana na kuna mengi ya kuzungumza, hasa yanayohusiana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo atajitambulishe ni nani, kisha tutaendelea na kipindi chetu. Sheikh Mohamed, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salamu warahmatullahi taala barakatu.
Vipi hali yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe unaendeleaje?
Na mimi namshukuru Allah. Wapenzi watazamaji kule wanataka kujua wewe ni nani kwanza, unaishi wapi, ili wanaopata madini wajue kwamba wanaongea ni mtu aina gani.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mohamed Al-Naimu, natokea Mwera, Zanzibar. Nimefurahi sana na nimeshukuru sana kufika katika studio hii ili kuweza kujadili kuhusiana na mambo ambayo yamo ndani ya mwezi huu mtukufu ambao ni mwezi wa Ramadhani.
Yeah.
Kwa hiyo karibu sana ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, ili kupata faida zaidi kutokana na yale yatakayoendelea.
Kwa jina labda unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Al Naim.
Unaishi wapi?
Naishi Mwera, Mwera kidogo basi ambayo hii iko Zanzibar.
Sawa, ni vizuri nafikiri watazamaji mshamuelewa kwamba yeye anaitwa Sheikh Mohamed, anaishi Mwera kidogo basi. Hii Mwera ipo Zanzibar, kwa sababu Dar es Salaam kuna sehemu inaitwa Mwera. Ukifika Kibada pale kuna sehemu mbali ndani inaitwa Mwera. Kwa hiyo usifikiri kama ni Mwera ya Dar es Salaam, hii ni Mwera ya Zanzibar. Inshallah khairi, baada ya kumtambua kama ni mgeni nani tunaye leo, nafikiri tutapata mengi sana kuhusu jamii hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh Mohamed, naona tumeingia Ramadhani.
Naam, Ramadhani ishaingia leo, tuko katika Ramadhani ya pili.
Leo ya pili eh?
Naam.
Nafikiri wewe ya tatu leo.
Si ya tatu, mimi ni ya pili leo.
Na maana wewe umeanza kufunga pamoja na sisi.
Naam, mimi nianza kufunga pamoja na nyinyi.
Okay, maana nafikiri katika salafi.
Mimi ni ule mwezi lazima niuone mwenyewe kwa macho.
Sumu liruyati wa aftiru liruyati.
Naam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Inshallah Sheikh Mohamed, labda unaonaje Ramadhani ya mwaka huu na Ramadhani ya mwaka jana, tofauti wake ni nini?
Ramadhani ya mwaka huu na Ramadhani ya mwaka jana, japokuwa mwaka huu ni Ramadhani ya pili kutoka jana mpaka leo. Ni mzuri, watu wanafanya mambo ya miamala, watu wanaenda kufanya vitu ambavyo kwamba vinaenda kufanya ibada zao ziwe mzuri, watu wanaendelea kuswali tarawehe, wengine wanaamka wanaswali usiku kiamu laili. Lakini kiufupi ni mzuri kwa sababu ni mwezi mtukufu kama ambavyo ni mwezi ambayo iliyopita ya Ramadhani nyingine.
Okay.
Na watu wanajishughulisha na vitu mbalimbali ambavyo vitapelekea kutengeneza amali zao, lakini Ramadhani ya mwaka huu ni mzuri inshallah.
Kwa mpaka sasa hivi Ramadhani inaenda vizuri alhamdulillah.
Naam, nashukuru Ramadhani inaenda vizuri mpaka muda huu.
Okay. Labda watu wengi sana wamekuwa na tabia hii ambayo kila Ramadhani lazima itokezee tabia hii. Sasa nakuomba uzungumze au tupe ushauri kwamba au ni kwa nini watu katika mwezi wa Ramadhani wanapenda kufanya tabia hii? Ni tabia gani? Inapofika Rajab, inapofika Shabani, inapoingia Ramadhani, wafanyabiashara wa vyakula wanakuwa wanapandisha sana bei ya vyakula. Sasa unafikiri wewe kwa mtazamo wako ni kwa nini wafanyabiashara ikifika kipindi hichi cha Ramadhani badala ya kushusha bei za futari wao wanapandisha? Unafikiri ni kwa nini labda kwa mtazamo wako wewe?
Anashukuru kwa swali lako. Kwa nini wafanyabiashara wanapandisha bei za vyakula hususan inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa nini? Ni kwa sababu mbili tu kuu. Sababu ya kwanza ni tamaa. Yaani kwa sababu Ramadhani tofauti na miezi mingine ambayo katika familia, yani katika masuala ya mapishi na kuwa hupiki chakula kimoja, unaweza kupika viwili vitatu na hata vyakula vinne ambavyo kwamba unajipata.
Ndio.
Lakini ikitoka Ramadhani hapa tunakuwa tuna sikukuu. Kwa hivyo wafanyabiashara wengi wanakuwa wanapandisha vile vitu ili kupata faida, kwa sababu wanajua Ramadhani ni mwezi ambao una mahitaji mengi ukilinganisha na miezi mingine ambayo ni ya kawaida.
Kwa hivyo, kwa sababu watu wana mahitajio mengi ya matumizi, hata kwa siku moja tu mtu anaweza akafanya kwamba mahitajio yake vyakula vitatu, viwili, vinne. Wengine wenye uwezo mkubwa wanapika vyakula zaidi ya hapo. Kwa hivyo hilo linajulikana, na hii ni kutokana na utamaduni wa Kiislamu ambao Zanzibar upo, hususan Zanzibar na Waislamu kwa ujumla, lakini hususan tunaongea hapa Zanzibar. Kwa hiyo wale wafanyabiashara hufanya tamaa ili kuweza kuongeza bei vitu na kupandisha katika kupata faida zaidi, kinyume na miezi mingine. Lakini la pili, hawana uchamungu, kwa sababu wakati huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa kuchuma thawabu kulingana na maandiko na hadithi tofauti tofauti. Kwa nini wasifanye basi kiurahisi ili wale Waislamu waliokuwa hawajiwezi wakapata na wao chakula kwa njia rahisi tu bila ya kutumia gharama kubwa kama vile miezi mingine. Kwa hiyo Waislamu utakutia wanafunga, utakutia wanaswali tarawehe, swalatul witri, lakini imani hawana, kwa sababu kama una imani huwezi ukapandisha chakula bei ili mwenzako akija asumbuke, na kuna watu wana hali tofauti tofauti. Hizo ndio sababu ambazo zinapelekea wafanyabiashara wapandishe vyakula.
Okay. Kwa hiyo una lipi la kuambia wafanyabiashara kwenye tabia kama hiyo ya kupandisha chakula bei katika miezi hii ya Ramadhani?
Ushauri wangu kwao au ushauri wangu kwa wafanyabiashara ni kwamba hii tabia waache, wamtegemee Mwenyezi Mungu katika biashara zao ili waweze kufanikiwa na kupata thawabu zaidi, kwa sababu utakapomshushia mwenzako chakula, si Ramadhani tu, kipindi chochote kile, basi utaweza kupata faida nyingi na utaweza kupata mafanikio, kwa sababu hiyo ukimpa chakula kile akenda kila na familia kwa bei ambayo kuwa ni ya chini, basi na wewe Mwenyezi Mungu atakulipa kutokana na bei uliyomshushia kutokana na kile chakula.
Okay, unafikiri hivi serikali haishirikiani na watu kwa wafanyabiashara kwa kupandisha bei chakula, kwa sababu wao ndio wanapokea ushuru pale bandarini? Sasa unafikiri serikali nao hawashiriki katika jambo hilo?
Serikali haishiriki katika jambo hilo kwa sababu naam, kwa sababu rais mwenyewe inakuwa anazungumza kabla au Ramadhani inapoingia kuanzia ya tatu, ya nne, ya tano, anazungumza kwamba wafanyabiashara si ruksa kupandisha bei vyakula kwa sababu ni mwezi wa kuchuma.
Kwa nini? Naam.
Kwa hiyo japokuwa serikali wana ushuru wao ambao wanauchukua pale bandarini, lakini na rais pia anazungumza kwamba wafanya biashara wasipandishe bei za juu vyakula, kwa sababu utakapopandisha bei za vyakula juu, kwa hiyo wale Waislamu ambao maisha yao ni ya kinyonge utawakwaza, na hii Ramadhani wataiona kama ni mateso.
Naam.
Na hii Ramadhani ni mwezi ambao ni wa kuchuma na kuweza kufanya ibada katika mazingira ya kawaida kabisa, kiasi kwamba uone kama wenzako ambao wana uwezo. Kwa hivyo serikali haishiriki chochote, kwa sababu rais anakuwa anatoa tamko kwamba la wazi watu wasipandishe vyakula, ila wengine ni tamaa zao, kwa sababu ushuru ambao unatolewa bandarini mtu nakuwa ni tofauti na yeye vile anavyozidisha. Kwa hiyo ukifanya biashara lazima upate faida ili na wewe biashara yako iende mbele, mtaji usije ukafilisika. Lakini wengine ni kwamba wamezidi, wanakuwa wanasingizia ushuru, lakini ni tofauti na vile ilivyo. Kwa mfano hata hawa wanaouza humu vitoleo, ukipita anavyokuambia, halafu ukenda kule walikonunua, basi ni tofauti na ile bei. Akikwambia ndo hii nimenunua sijui 60,000 sijui 100,000, ukienda kule Malindi au ukienda sehemu ambayo kwamba amechukua, basi sio kweli, na kwa ile bei aliyokuambia yani ni kinyume kabisa na vile anavyoongea kweli, lakini inakuwa sio kweli vile alivyozidisha. Yani kazidisha juu zaidi kuliko vile alivyotakiwa aongee.
Kwa hiyo jambo cha msingi wafanyabiashara wao wasema kweli.
Cha msingi wafanya biashara wawe wasema kweli, wawe na huruma, wawe na mapenzi na waangalie mwezi huu watu wanatakiwa wafanye nini ili imani iongezeke, watu wafanye katika mambo ya wema na ibada zao zizidi, ili waendelee kufanya mambo mengine.
Okay, nafikiri kuna matajiri na kuna watu ambao ni maskini ambao hali zao ni za chini.
Naam.
Katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapo watu ambao wanajiweza kiuchumi, hawana shida katika masala mazima ya chakula, hawana shida katika masala mazima ya iftari, hawana shida katika mavazi. Lakini mtu jirani yake maona anamjua kama huyu ni maskini na hana uwezo wa futari kupata mwezi mzima, Yeye uwezo nao hamsaidii kile kitu ambacho Mungu kamjalia. Unafikiri ni kwa nini matajiri mara hii sasa hivi kipindi hichi sana wanakuwa wanabadilika roho, hawasaidii maskini?
Sababu inayofanya matajiri wasisaidie maskini miezi yote tu si lazima kwamba hii Ramadhani ni ubahili.
Bakhil waman yuqa shuha nafsihi,
tayari ni ubahili. Kwa hivyo ubahili huu ndio ambao unapelekea kwamba anataka kile alichonacho, yani akitoa anaogopa kama kitamalizika.
Okay.
Kwa maana kwamba akiona akimsaidia jirani yake au akimsaidia mtu aliyekuwa hajiwezi, yeye anaona kama atapungukiwa, lakini ukweli sio hivyo. Ni kwambia chochote kile ambacho kwamba utakitoa kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba utakikuta. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allah. Chochote unachokitoa kwa ajili ya sadaka au zaka kwa Mwenyezi Mungu basi utakikuta. Na wanasema wataalamu wa biashara ni kwamba yani na imani, unapokitoa kitu basi ndio unaongezewa.
Okay,
na wale ambao kwamba wanatoa sana ndio wenye kuongezewa sana katika faida na katika maisha, na wanazidi kwenda mbele. Kwa hiyo ubahili tu wa matajiri ndio unaosababisha mtu kubania vitu ndani, na hii inapelekea baadaye vikishaoza vile vitu tayari vimenkifu, vimentosha tayari vishaoza, ndo anatoa kama ni tende mbovu, kama ni unga mbovu, unafanya mafunza, ndio anaanza kuwapa watu ambao kwa ni maskini. Na hichi ni kitu kisichokubalika, kwa sababu umetoa kile ambacho kwamba si kizuri. Sheria ya kutoa lazima utoe kizuri, ili yule unayempa afurahi naye afurahi, alafu apate thawabu. Lakini ukitoa kitu kibaya, ukitoa kitu ambacho kishaharibika, hii haikubaliki katika Uislamu.
Inshallah matajiri mnasikia bila shaka huko kwamba tuwasaidie maskini ambao hawajiwezi. Wewe Mwenyezi Mungu kile alichokupa na alichokubariki hicho sio chako, chako ni kile unachokitoa. Allah anasema kwenye Qur'ani, lan tanalu birra hatta tunfiqu mimman tuhibbun, hamtoweza kuufikia ucha Mungu mpaka mvitoe vile mlivyokuwa navyo. Kwa kupitia maneno ya Sheikh Muhammad hapa anamaanisha wazi kwamba matajiri wasaidie maskini, iwe ni ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani, kwa sababu kile unachokitoa ndicho chako na utakikuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Muhammad, kwa kumalizia kipindi chetu, wapenzi watazamaji kule wanakuangalia, unawaambia nini watazamaji kule ambao wanakuangalia hasa katika huu mwezi wa Ramadhani?
Naam, Asante sana, nashukuru juu ya swali hilo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unaeleweka. Cha kuwashauri na cha kuambia ni kuzidisha ibada, kwa sababu hata unaposoma Qur'an katika mwezi huu thawabu zake ni tofauti na ile miezi mingine.
Yes.
Kwa sababu kuna ibada tofauti tofauti ambazo zinapatikana, lakini ibada hizo hizo katika miezi mingine sawa zipo, lakini mwezi huu ukifanya zinazidi, kama kuna kiamu laili, kuna tahajudi, kuna salatu tasbiha, kuna salatu tauba, kwa sababu miezi iliyopita huko Waislamu na watu wengi tumekosea sana. Kwa hivyo kila mtu anajua makosa yake mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira wa alqa ma'adhira la tuharrik lisanaka litajala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idha qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana.
basira Naam.
Kwa hiyo tunatakiwa tulete istighfaru, tusome Qur'ani, tuswali sana swala za suna, tarawih na witri na sala nyingine, na vile vile tukithirishe sana kutoa, kwa sababu kutoa ni ibada ambayo ni ya moja kwa moja. Yani ukishatoa, yani sababu zako ni moja kwa moja, sio kwamba zina sita sita kama ibada nyingine uanze kuangaliwa labda kama swala kuanza kwenye uzu kule kuanza au kama hija kuanza kwenye mali ulioitoa kwa ajili ya hija, kuanzia hivi, kuanzia safari, familia yako, ukitoa ni cha halali hapo hapo unaandikiwa. Huo ndio ushauri wangu kwa Waislamu wote.
Naam. Okay, inshallah nafikiri tumemsikia Sheikh Mohamed namna ushauri alivyotupa sisi kwenye kipindi na nyinyi watazamaji hapo. Kwa hiyo tunachoomba tuwafanye kazi yale tunaoambiwa, na hichi kipindi kinakujia kila siku kuanzia Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Na wewe usisahau kusubscribe hapo chini pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa kila pale nitakapoposti. Lakini pia unaweza kushare link hii kwa watu wengine, unaweza kwa comment hapo chini kama una swali unaweza kuuliza hapo chini na Mwenyezi Mungu atakufanyia pesi. Sheikh Iddy Online TV ndio channel bora, ndio channel ambayo inakuletea mambo mbalimbali yanayohusu dini yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi. Ramadhani Karim, tukutane tena katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.